Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Meya wa jiji la Tanga na makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Tawala za Mitaa Tanzania ALAT mkoa wa Tanga Mustafa Seleboss amezitaka halmashauri kuacha kulalamika kuhusu kukosa mapato na badala yake wabuni vyanzo vya uhakika vya kuwapatia fedha. Akizungumza kwenye kikao cha kawaida cha ALAT mkoa wa Tanga kilichofanyika Aprili 25 wilayani Handeni mkoani Tanga, amesema kwenye halmashauri vipo vyanzo vingi vya mapato ukiacha vilivyochukuliwa na serikali kuu kutoka halmashauri.
Haya anayofanya Mheshimiwa Rais kupitia Wizara ya Fedha ya kuondoa baadhi ya vianzia katika halmashauri. Moja ni udhibiti wa makusanyo, lakini la pili ni kuzisaidia halmashauri kwa sababu naamini mfuko mkuu wa hazina unarudisha huduma katika halmashauri zetu. Moja, kuwalipa waajiri wote ambao halmashauri zote nchini hazina bajeti za watumishi. Lakini la pili, kuna miradi ambayo inaletwa katika halmashauri zetu, mfano barabara, maji na vitu vingi tu. Sasa mimi niwatake tu wakurugenzi na maafisa mipango, unapofika wakati wa budget lazima kufika mahali kubuni vianzia zaidi ya vitatu vipya, ili pindi inapotokea katika bajeti kuu ya serikali kule bungeni wakatoa vianzia vingine, basi vianzia vile ambavyo halmashauri imebuni iwe replacement, iwe ni fidia ya vianzia vingine.
Katibu wa kikao hicho William Makufwe, ambaye pia ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Handeni, amekiri halmashauri zisijikite katika kukusanya ushuru na badala yake wabuni vyanzo vipya ambavyo havitaendana na vile vya serikali kuu.
Sasa halmashauri kwa ujumla wake ni kama tunaangalia mkulima alime, sisi twende tukachukua ushuru. Mkulima alime, sisi tukachukua ushuru. Kitu ambacho kiko kinyume kabisa hata na mwelekeo wa Mheshimiwa Rais. Mnamsikia kila mahali. Badala yake halmashauri tujikite kwenye kuangalia fursa za uwekezaji katika hicho chanzo ambacho kwa sasa mnachukua, ili mwisho wa siku badala ya kuchukua fedha kwa mkulima kama ushuru, nyinyi wenyewe muwe na uwezo wa kuuza kile chanzo, mwisho wa siku muweze kupata fedha. Halmashauri sasa ianze kufikiria badala ya kuanza kuchukua ushuru wa katani kwa mkulima mdogo mdogo mmoja mmoja. Hilo inaweza kwenda hata kwenye ufuta, hilo inaweza kwenda hata kwenye mazao yote ambayo tunayo, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Baadhi ya wajumbe wa mkutano huo pia wameshauri halmashauri kuwekea mkazo wa kudhibiti uvujaji wa mapato, ikiwemo kuwabana wale watakaobainika kutumia vibaya fedha za miradi ya serikali.
Jinsi ya mkazo wa kusimamia mapato. Mapato kwanza yanataka ushirikiano. Tukishashirikiana kila ile njia ambayo tuwaona hii inafaa kuidhibiti, basi tuwe tayari kwa kuidhibiti, tuhakikishe halmashauri yetu inapanda kama tunavyokusudia kulingana na bajeti ambayo tumeiweka sisi wenyewe watu wa halmashauri.
Halmashauri zisimamie vizuri sana sana, wakurugenzi waangalie kwa upande wa mapato. Mapato yanavuja, bado wizi upo. Yaani tuweze kuona kwamba tuweze kukusanya vizuri, ni halmashauri, mkurugenzi pamoja na kamati yake kushirikiana na sisi waheshimiwa madiwani tuweze kuona sasa mapato yanakusanywa vizuri. Bado mashine za posi bado ni mashine, lakini bado inaonekana kuna mianya ya wizi, mianya ya wizi kabisa. Kwa hiyo naomba kwa heshima na taadhima kitengo hicho kisimamiwe vizuri ili tuweze kufika lengo letu tulilojipangia.
Ni maadhimio yaliyotolewa na makamu mwenyekiti wa ALAT mkoa wa Tanga pamoja na viongozi wengine waliohudhuria katika kikao hiki kuhusu uboreshaji wa mapato katika halmashauri, ikiwemo kuhakikisha kwamba ufaulu kwa wanafunzi katika mkoa wa Tanga unaongezeka. Nikiripoti kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.